Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam tasliman kathiran, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala: walladhina yutawaffawna minkum ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا. Walladhina yatawaffawna minkum, na wale ambao wanaofishwa wanaouliwa miongoni mwenu, wayadharuna azwajan, na wakawaacha wanawake, yatarabbasna bianfusihinna ashhurin wa ashara, na wangojee kwa dhati zao hao wanawake miezi 4 na siku 10. Fa idha balaghna ajalahun, na pindi watakapokamilisha muda wao wa eda, fala junaha alaikum, bas hapana madhambi juu yenu, fima fa'alna fi anfusihinna bilma'ruf, katika yale ambayo wanaoyafanya katika nafsi zao, bilma'rufi, kwa wema. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah kwa yale yote ambayo mnaoyatenda ni mwenye habari nayo. Aya hii Allah tabaraka wa taala anazungumzia ile iddatul wafati lilmar'a almutawaffa anha zawjuha. Anazungumzia idda ya yule mwanamke ambaye amefiwa na mume wake, manake mume amefariki kamwacha mke wake, basi atakaa eda, lakini eda yenyewe sio ile thalathatu quru, zile hiyadhi tatu zile au atahar tatu, isipokuwa atakaa miezi 4 siku 10. Hii ahlul fiqh au fuqaha wanaita iddatul wafat. Allah tabarak wa taala anasema aya hii, walladhina yutawaffawna minkum, na wale ambao wanaofishwa, imana wanaouliwa, na aniwaua ni Allah kwa kupitia viumbe wake watukufu ambao ni malaika. Minkum, miongoni mwenu, wayadharuna azwajan, na wakawaacha wanawake, yatarabbasna bianfusihinna 4 ashhurin wa ashara, watangojea kwa dhati zao miezi 4 na siku 10. Ay walladhina yamutuna minkum, na wale ambao wanaokufa miongoni mwenu, wayaturukuna zawjati ba'dahum, na hali ya kuwa wanawaacha wake baada yao, baada ya kufa. Yajibu alayhinna lintidharu bianfusihinna muddata 4 ashhurin wa 10 ayyam, basi inapaswa kwa wanawake hao kungojea kwa dhati zao muda ya miezi 4 na siku 10, ambayo ndio wakati au ndio muda au ndio wakati kukaa kwao eda hao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha balaghna ajalahunna, na pindi watakapokamilisha ule muda wao wa eda. Manake atakapokamilisha muda wa eda, bi maana atakapomaliza katika ule muda wa eda. Fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf, bas hapana dhambi juu yenu, manake nyinyi mawalii, katika yale ambao watakaoyafanya hawa wanawake katika nafsi zao, kuzifanyia nafsi zao bil ma'rufi, wema. Hapa Sheikh anasema la yakhrujna min manzili zawjia, kwanza hawatakiwi kutoka katika ile nyumba ya pale mahali alipoolewa, ile nyumba ya ndoa ile hawafai kutoka, manake eda zao wakae pale pale. Wala yatazayyana na wala hawatojipamba, wala yatazawajna, na wala vile vile hawatoolewa. Fa idha intahat al-iddatu al-madhkuratu, sasa pindi itakapomalizika ile idda ambayo imetajwa katika Qur'ani, fala ithma alaikum ya awliya an-nisa, hapana dhambi juu yenu enyi wawalii wa hawa wanawake hawa, fima yafa'alna fi anfusihinna, katika yale ambayo wanaoyafanya dhati zao hawa wanawake, min alkhuruj, kutoka sasa. Sawa, hapana dhambi, manake hapana dhambi, hapana ubaya kufanya hivyo, watazayun, na kujipamba, wazawaji, na kuolewa, ala alwajhi almuqarrar shar'a, katika ile njia ambayo yenye kupitishwa yenye kuthibitishwa kisheria, hapana dhambi. Maana atakapomaliza hawa wanawake eda zao, wao wataruhusiwa sasa kujipamba, kutoka katika harakati zao. Vile vile wataruhusiwa kuolewa na wanaume wengine. Nyinyi mawalii, hapana dhambi katika, hapana vibaya katika ili kuweza kuwasimamia, msiwazuie. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah kwa yale yote ambayo mnayoyatenda ni mjuzi. Bi maana wallahu subhanahu wa ta'ala khabiru bi a'malikum, ni mjuzi kwa hayo matendo yenu. Wala junaha alaikum, na wala hapana dhambi juu yenu, manake nyinyi wanaume. Fima aradtum bihi min khitbati nisa, katika kile ambacho mtakachokiashiria kwacho katika kuwaposa wanawake. Au aknantum fi anfusikum, au mkaficha yale yaliyomo katika nafsi zenu. Alima Allahu, ameshajua Allah, annakum satadhkurunahun, kwamba nyinyi mtawataja hawa wanawake. Walakin la tuwa'iduhunna sirra, lakini msipiane nao ahadi wao kwa siri. Illa an taqulu qawlan ma'rufa, isipokuwa mtakapowaambia maneno mazuri. Wala ta'zimu uqdata nikah, na wala msikusudie msidhamirie kifungo cha ndoa. Hatta yablugha alkitabu ajala, mpaka imalizike eda muda wake. Alkitabu hapa ikiwa na maana alidda, mpaka imalizike idda muda wake. Wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahadharuhu, najueni kwamba Allah anayajua yote yaliyomo katika nafsi zenu, basi muogopeni yeye. Wa'lamu anna Allaha ghafurun halim, najueni kwamba Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mpole mno kwa waja wake. Aya hii inathibitisha au inafahamisha ikiwa wanawake wapo katika idda, basi wanaruhusiwa wanaume kutumia lugha za ishara za kumfahamisha kwamba yule mke yeye anamtaka, bimaana asimtamkie wazi wazi kwamba yeye ana shida naye, isipokuwa anaweza kumpa lugha za kiishara, lakini akajua kwamba huyu mume anakusudia nini. Hii inaruhusiwa. Au afiche, awe ndani ya nia yake kwamba anatamani amuoe yule mke yupo katika idda, lakini ameficha ndani ya moyo wake. Vitu viwili ndio vitakavyo vifanyike. Nia yako unatamani umuoe yule mwanamke ambaye katika idda, lakini hukumwambia chochote, hukutumia maneno yaliokuwa wazi wazi, wala hukutumia maneno ya ishara. Au uzungumze lugha za kiishara, lugha za kimafumbo, yani fahamisha kwamba yeye wewe una shida naye mwanamke yule. Kwa sawa? Aya hii ndio inafahamisha hivi. Wala junaha alaikum, Allah anasema, na wala hapana madhambi juu yenu, ay wala ithma alaikum ayuha rijal, na wala hapana madhambi juu yenu enyi wanaume, fima aradtum bihi min khitbati nisa, katika kile ambacho mmekiashiria kwacho katika kuwaposa wanawake, katika kile ambacho mmekifumbia. At-ta'rif inaweza kuwa maana ukatafsiri maana al-ishara au katumia maana al-kinaya, ndio tafsiri hizi. Kwa hiyo fima aradtum bihi min khitbati nisa, katika kile ambacho mmekiashiria kwacho katika kuwaposa wanawake, maanake ukatumia lugha ya ishara, lakini ikawa inafahamisha kwamba ule mke una shida naye, una haja naye. Au katafsiri fima aradtum bihi min khitbati nisa, katika lile ambalo umemfumbia kwalo, katika kumchumbia huyo mwanamke, katika kuwachumbia wanawake, maanake umetumia lugha ya kimafumbo, lughatul kinaya wa ta'rif. Pana dhambi katika hilo. Kinachokataza ni kumtamkia wazi wazi kwamba una shida naye, hali yako iko ndani ya idda. Hili ndio ni haramu katika sheria. Ay fima tulamihuna bihi, katika kile ambacho mtakachoashiria kwacho, min talabi zawaji bihaulai nisa, katika kule kutaka kuwaoa hawa wanawake, fi athnai iddatihinna, katikati ya ida zao, watumia lugha ya ishara, lugha ya kimafumbo, kuna dhambi katika hilo kutumia katika uslubu huu. Au aknantum fi anfusikum, au mkaficha yale ambayo yapo katika nafsi zenu, mkayaficha. Yani usitumie lugha ya wazi wazi wala usitumie lugha ya mafumbo. Wewe ukaamua utulie tu ndani ya moyo wako, lakini nia yako wewe wamtaka yule mwanamke umuoe. Hii pia kuna dhambi katika hili. Maana wala dhanban alaikum, wala hapana dhambi juu, wala dhanban alaikum aidha, na wala hapana dhambi lolote juu yenu vile vile, fima admartumuhu, katika yale ambayo mtakaoyaficha, fi anfusikum, katika nafsi zenu, min niyati zawaj, katika kuweka nia ya kuoa, bihin, kuoa wanawake hao, baada intihai iddatihinna, baada ya kule kumalizika na kukoma ida zao. Kwa sawa? Manake ima utumie lugha ya ishara au uweze kutulia, lakini ikawa una nia kuweza kumua mkeo. Alima Allahu, ameshajua Allah, annakum, kwamba nyinyi, satadhkurunahunna, mtawataja hao. Yani Allah anajua fika kwamba nyinyi wanaume nyinyi mtakuwa mwawataja wale wanawake ambao wapo katika idda. Nyumba fulani bwana, kuna mwanamke mmoja ambaye amekufa, yule mwanamke sijui kashapata mume yule. Yule mwanamke si mchezo bwana, lazima mazungumzo yatakuwa yazungumza. Allah anajua, nafahamu. Alima Allahu, ameshajua Allah, annakum, kwamba nyinyi, satadhkuruna nisaa almu'taddati, kwamba mtawaoa wale wanawake ambao wapo katika idda. Walan tasbiru ala sukuti anhunna, na wala hamwezi kusubiri nyinyi juu ya kuwanyamazia hawa wanawake. Kwa sababu gani? Ahlul ilm wanasema lidhaafikum, kwa sababu ya ule udhaifu wenu kwa wanawake, kwa ule udhaifu mliokuwa nao. Lidhalika, katika hilo sasa itakuwaje? Abaha lakum, Allah akawahalalishieni ninyi, an tadhkuruhunna, kuwataja wao, talmihan, kwa ishara, au idmaran fi nafs, au kuficha katika nafsi. Sasa yani kama utaamua sasa kumtamkia, basi tumia lugha ya mafumbo mafumbo, lugha ya ishara ishara, ikiwa uko ndani ya idda. Walakin la tuwaiduhunna sirra, lakini msipiane nao ahadi sirran, kwa siri. Manake msipeane ahadi kwa siri, maana maneno haya maanake kwamba usifikie hatua yule mwanamke ambaye yuko katika idda ukaenda kupeleka maneno ya kimya kimya kwa ajili ya kumtaka kufanya naye machafu, ukamshawishi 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 mpaka ukatumbukia katika machafu, ili msilifanye. Au ikawa mmekwenda mazungumzo mapiana ahadi zenu za siri siri, ukaamua hali ya kuwa ndani ya idda, pia hili msilifanye. Maana zote mbili hizi zinaingia katika maneno haya. Manake wahdharu, tahadharini, an tuwaiduhunna, kutopiana nao ahadi, ala nikahi sirran, juu ya ndoa ya sirri, bizina, kwa kufanya machafu ya uzinzi, au bilittifaki ala zawaj, au kwa kule kupatana na kuafikiana juu ya kuoa, fi athnai lidda, katikati ya idda. Haya yanafanyika. Mtu aweza akazunguka kwa nyuma namna yake na kumshawishi yule mwanamke. Wanawake siku hizi wengi hawana dini, hawajui dini yao, akaamua la kuwa katika idda, wala hana wasiwasi, au akafanya naye machafu anakuwa katika idda. Hili Allah tabaraka wa taala amelikataza. Illa an taqulu qawlan ma'rufa, isipokuwa mtakapowaambia maneno yaliokuwa mazuri, nao ni yale maneno ya ishara, kutumia lugha za ishara zile. Wa'lamu, najueni, anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum, kwamba Allah anajua yaliyomo katika nafsi zenu. Fahdharuhu, basi muogopeni yeye. Manake tulikuwa tumuogope Allah tabaraka wa taala katika hili. Wa'lamu anna Allaha ghafurun halim, najueni kwamba Allah ghafuru ni mwingi wa kusamehe, halimu na ni mpole katika mambo yake. Ghafurun liman taba min dhunubi, Allah ni mwenye kusamehe kwa ule atakayetubu kutokana na madhambi yake. Halimu ni mpole ala ibadihi, juu ya waja wake. La yuajjilu alaihim biluquba, hawarahakashi Allah, hawafanyii haraka wao kwa kuadhibu, fanyii haraka Allah kuadhibu waja wake. Na haya tunayaona watu wanafanya madhambi makubwa humu chungu nzima wanayofanya, yani kana kwamba Allah hayupo katika huu ulimwengu. Kumbe Allah ni mpole kwa waja wake, hawafanyii haraka katika hukumu. La yuajjilu alaihim biluquba. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea anasema, la junaha alaikum, hapana dhambi juu yenu, in talaqtumun nisaa, pindi mtakapowaacha wanawake, ma lam tumassuhunna, muda ambapo hamjawagusa wanawake hao, manake hamjawaingilia. Ma lam tamassuhun, muda ambao hamjawaingilia wanawake hao, au tafridhu lahunna faridha, au hamjawakadiria, hamjawabainishia sawa wanawake hao mahari. Wamatti'uhunna ala almusi' qadaruhu, basi wapeni kitoka nyumba wanawake hao, ala almusi', juu ya ule mwenye uwezo, qadaruhu, kiasi chake. Wa ala almuqtir qadaruhu, na vile vile juu ya ule fakiri asiyekuwa na uwezo atoe kiasi chake.
Mataan bil ma'ruf, hali ya kuwa ni kitoka unyumba hicho, bil ma'rufi, kwa wema, haqqan ala almuhsinin, hali ya kuwa ni haki juu wale watendao wema. Aya hii inafahamisha nini? Aya hii kuna masala kama mawili matatu muhimu sana. Masala ya kwanza inafahamisha kwamba mwanamke anaweza kuolewa pasi ya kuwekwa wazi yale mahari yake, ai biduni mahari, pasi na mahari. Mwanamke anaweza kuolewa pasi na mahari, mahari akapewa baada ya ndoa. Hii ni jaiz, kinyume cha tulivyofahamu kwamba hawezi kuolewa mwanamke lazima apewe mahari au apewe japo kidogo katika mahari. Kama hatopewa basi hakuna ndoa, kwa maana kwamba watu wanafahamu vibaya. Aya hii inathibitisha kwamba mke anaweza kuolewa bila mahari, ai biduni mahari. Haimaanishi kwamba hafai kupewa, anaweza kupewa baada ya ndoa, anaweza kupewa baada ya ndoa. Haya ni masala muhimu sana tunataka tuyafahamu. Masala mengine yamekuja kwamba ikiwa yule mwanamke ambaye ameolewa kabla hajapewa mahari yake, kabla mahari yake hayajawekwa wazi, hajui kwamba yeye ameolewa mahari yake ni kitu gani, ndoa hiyo kwanza ni jaiz, kwa sawa. Alafu baada ya kuolewa tu yule mume hakukutana naye katika tendo la ndoa, akamuacha. Ndio ninachokusudia. Inakuwaje katika sheria? Kwanza mahari yenyewe hajabainishiwa ni mahari gani atakokuwa yeye, alafu kabla hajakutana naye katika tendo la ndoa akaachwa, akatoa talaka mke huyu. Alafu nini hukumu yake huyu? Ahlul ilm wanasema hapa ni wajibu kupewa kitoka nyumba, ni wajibu kupewa kitoka nyumba, maana lazima mume ampe kitu ambacho kitaweza kumliwazisha kutokana na kule kumwacha. Tuseme kwamba labda ampe mahari, hapana, ila ampe kitu kinaitwa mutaa, kinaitwa mutaatu talaq. Sasa tunasema kitoka nyumba, tena ni wajibu kumpa mwanamke huyo, sio kwamba ni sunna. Kwa sababu mutaatu talaq kuna wajibatun alafu kuna sunna. Hapa ni wajibu, alafu tuelezea sunna wakati gani inakuwa ni sunna. Mwanamke ambaye ameolewa pasi na yani hajabainishiwa mahari yake, hajui mahari yake itakuwa ni kiasi gani, tuko sawa? Alafu baada ya pale akaachwa mwanamke yule, hapa ni wajibu kupewa kitoka nyumba, pewe kitu ambacho kitaondosha ule wahshatu talaq, ule upweke wa talaka, kitaondosha katika moyo wake. Tuko sawa? Na ni wajibu hapa kupewa hichi. Tuko vizuri? Na haya mahari ambayo atakayopewa baada ya ndoa, ambayo hakubainishiwa kwamba ni kiasi gani, kwa baada ya ndoa anapewa mahari haya, fuqaha ndio wanaita yale maharul mithl, ndio wanavyoita maharul mithl, ndio jina lake. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema la junaha alaikum, hapana dhambi yoyote juu yenu, in talaqtumun nisa, pindi mtakapowaacha wanawake, ma lam tamassuhun, muda ambao hamjawagusa, hamjawaingilia wanawake hao, au tafridhu lahunna faridha, au hamjawakadiria wao mahari. Faridha hapo maanake ni mahari, ndio maana faridha, sio tafsiri faradhi, sio faradhi gani? Au tafridhu lahunna faridha, maanake au hamjawabainishia wao mahari, hamjawakadiria wao mahari. Allah anasema wamatti'uhunna, basi wapeni wao kitoka chao nyumba, wapeni kitoka unyumba chao. Hii inaitwa tamti'un wajib, tumatta'un wujuban, anapewa hicho kitoka unyumba tena wajib. Alafu Allah tabarak wa taala akabainisha, akaika wazi pale tabiyin ala almusi' qadaruhu, juu ya ule uwezo, maanake na atoe yule mwenye uwezo kiasi cha uwezo wake, maanake hakuna tahdidi katika hili. Wa ala almuqtir, na yule ambaye ni fakiri. Almuqtir hapo ikiwa na maana alfaqir, yule asiye na uwezo, qadaruhu, vile vile atoe kiasi chake, lakini ni wajibu kutoa kwa mwanamke aliyekuwa katika hali kama hii. Mataan bil ma'ruf, yakuwa ni kutoka nyumba hicho tena kwa wema. Haqqan ala almuhsinin, tena ni wajib, ni haki juu ya wale wenye kutenda mema. Sheikh anasema la ithma alaikum, hapana dhambi juu yenu, ayuha alazwaju, Enyi waoaji, manake enyi wanaume, in talaqtumun nisaa, pindi mtakapoacha wanawake, ba'da al-aqdi alayhin, baada ya kufunga nao ndoa hao, wa qabla an tujami'uhunna, kabla hamjakutana nao, manake hamjafanya nao tendo la ndoa, au tuhaddidu maharan lahunna, au kabla hamjawabainishia mahari zao, hamjawakadiria yale mahari yao, wamatti'uhunna bishay'in, basi wapeni wao kitoka unyumba kwa kitu yantafi'na bihi, kitu ambacho kitaweza kuwanufaisha wao. Tuangalia tu kitu gani ambacho tunaona kwamba nikimpa huyu mke huyu ataweza kunufaika nacho. Kama una kijishamba chako, basi chukua shamba langu lile pale. Ile sio kama ni mahari, ni mut'atu talaq, yani wajib. Au chukua hii milioni 1 hebu kaanzie maisha. Na wanasema ahlul ilmi, unafanya vile izalatu wahshati talaq, yani kuondosha ule upeko kule kuachwa. Unaona kuacha kuzuri, kuacha sio kuzuri sha. Tuko sawa, unaondosha ule upeko na kadri ya kile ambacho kitaweza kumnufaisha, jabaran lahun, kwa ajili ya kule kuunganisha kwao, wa daf'an liwahshati talaq, na kule kuondosha ule upeke wa talaka, wa izalati lilahqad, na kuondosha chuki. Sababu kama utamwacha hivi hivi alafu kumpa chochote atajenga chuki kama mwanadamu, kwa sababu umeangalia mbali vitu kama hivi. Wa hadhihi almut'a, na kitoka nyumba hichi tajib, manake ni wajib bihasabi hali ar-rajul al-mutalliq, kwa kadri ya hali ya ule mume mwenye kuacha. Ala al-ghani qadru sa'ati rizqi, hiyo ule mwenye uwezo tajiri atatoa kiasi cha ule uwezo wa riziki yake. Wa ala al-faqir, ndio maana wa ala al-muqti', al-muqti maana al-faqir al-muhtaj, qadruhu, atatoa kiasi chake, ma yamlikuhu, kila ambacho atakachokimiliki. Tuko sawa eh? Mataan ala alwajhi alma'ruf shar'a, na hicho ni kitoka nyumba juu ya ile njia yenye kutambulika kisheria. Wa huwa haqqun thabit, na hiyo ni haki yenye kuthibiti. Ala alladhina yuhsinuna ala almutallaqat, juu ya wale ambao ni wenye kuwafanyia wema wale wanawake wenye kuachwa. Sawa eh? Vile vile Allah tabarak wa taala akaendelea akasema, wa in talaqtumuhun, na kama mtawaacha hao wanawake, min qabli an tamassuhun, kabla ya kuwaingilia hao, maana kabla ya kuwagusa ni kinayatu anil jimai, kabla ya kuwaingilia wao. Waqad faradtum lahunna faridatan, na hali ya kuwa tayari mmeshawakadiria wao mahari zao, na hali ya kuwa tayari mmeshawabainishia wao mahari. Yani kwa maana kwamba anachokusudia hapa Allah ni yule mke ambaye ameolewa hali ya kuwa anajua mahari yake ni kiasi gani. Yule wa kwanza hajui mahari yake ni kiasi gani, huyu wa pili tayari kashabainishiwa, ambao mahari hii fuqaha wanaita maharul musamma, wanavyoita wanachuoni fiqh. Ile ya mwanzo ile ambayo kabla haijabainishwa inaitwa maharul mithl. Hii ya pili hii ambayo tayari imeshabainishwa, ishawekwa wazi kwamba huyu mwanamke ameolewa kwa milioni 2, hii inaitwa maharul musamma, maana kashajua mahari yake ni kiasi kadhaa, 1 million. Sawa sawa. Alafu baada ya pale mke yule baada ya kuolewa, kabla kukutana na mume wake akaachwa, nini hukumu yake? Lakini mahari yake ishabainishwa, huu naye pia na hukumu yake nyingine. Allah tabarak wa taala anasema fanisfu ma faradtum, basi ni juu yenu kuwapa nusu ya kile ambacho mlichokikadiria katika mahari, kwa kile ambacho mlichokibainisha katika mahari. Kwa hiyo kama mahari yake inajulikana kama milioni 1, basi ikiwa kwamba umemuoa mke yule na kabla hujakutana naye ukamwacha, unatakiwa umpe nusu ya mahari ambayo ni milioni 1, utampa 500,000. 500,000 utazuia. Ile fanisfu ma faradtum bimaana fa alaykum nisfu, basi ni juu yenu kuwapa nusu ma faradtum, ya ile ambayo mliokadiria, manake mliowabainishia. Illa an yaafuna, isipokuwa watakaposamea hawa wanawake. Nunu hii ni nunu niswa, nunu inatha hii iliko hapa, hii nunu katika yaafuna hii, sawa sawa, sio nunu rafu mashehe zangu, mkaingia kichwa kichwa bure utapasuka. Illa an yaafuna, isipokuwa watakaposamehe hawa wanawake. Na hii fi'lu hapa ni mabni. Au yafu alladhi biyadihi uqdatu nikah, au atakaposamehe yule ambaye pana mikononi mwake kifungo cha ndoa. Hapa pana kauli mbili za wanawachuoni.
Kuna wale wanasema alladhi biyadi uqdatu nikah, anakusudiwa waliyul mar'a, yule wali, ule mwanamke, labda ule wali mwanamke akasamehe, akasema basi wewe mume chukua mahari yako yote. Na maana haya ni abad, yako mbali sana. Na kuna maana nyingine anasema alladhi biyadi uqdatu nikah, uqdatu nikahi, yule ambaye pana mikononi mwake kifungo cha ndoa, azauju ni mume, sababu mume ndio mwenye kumiliki ile ndoa. Atakaposamehe ile mahari, yes, kaambiwa atoe nusu, nusu achukue ile nusu yote, akaisamehe, akampa mahari yote, akampa mke. Na maana hii ndio aqrab, kwamba mume hapa ndo anakusudiwa, alladhi biyadi uqdatu nikah. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa, na kusamehe kwenu kuko karibu zaidi na kumcha Allah. Kusamehe kwenu manake ima asamehe mume mahari yote ampe mke, ili inakuwa ndio ucha Mungu zaidi, manake ile nusu yake mume ampe mke yote mahari ampe, au asamehe mke ampe mume mahari yake yote, kwamba hii nusu utakunipa mimi, basi chukua. Sasa mimi hajakutana wala nini, basi. Sasa mmoja hapa atakapomsamehe mwenzake, hili ni aqrabu littaqwa, lipo karibu zaidi katika uchaji wa Allah tabaraka wa taala. Tuko sawa? Wala tansau alfadla bainakum, na wala msisahau fadla, ubora mliofanyiana kati yenu, kwamba si baada ya kuachana sasa kila mmoja sasa ataja mabaya kwa mwenzie. Mume gani mume masuruali tu hana lolote yule, masuruali marefu tu, yule naye mke gani kupika mwenyewe ajui kupika, maneno mengi tu. Hapana, kumbukeni zile fadhila mkizifanyiana, msitijane ile maovu tu. Sawa sawa. Hivi ndivyo Allah anavyoambia wanandoa wenye kuachana, inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Allah kwa yale yote mnayoyatenda anayayona, manake ni mjuzi, anayajua. Sawa. Wa in talaqtumuhun, na pindi mtakapoacha wao, min qabli an tamassuhun, kabla ya kuwagusa wao, manake kabla ya kufanya nao tendo la ndoa. Waqad faradtum lahunna faridatan, na hali ya kuwa tayari mmeshawakadiria wao mahari, mmeshawabainishia wao mahari. Fanisfu ma faradtum, basi wapeni nusu ya kile ambacho mlichowakadiria. Illa an yaafuna, isipokuwa watakaposamehe hao wanawake. Sawa. Au yafu alladhi biyadihi uqdatu nikah, au atakaposamehe yule ambaye pana mikononi mwake kifungo cha ndoa, ambao tumesema ni nani? Azauji, sio zeni. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa, na kusamehe kwenu kupo karibu zaidi na kumcha Allah. Wala tansau alfadla bainakum, na wala msisahau fadhilani, ubora mliofanyana kati yenu. Inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Allah kwa yale yote mnayoyatenda ni mjuzi. Hafidhu ala salawati wassalati alwusta, zichungeni swala zote tano na swala ile ya kati kwa kati. Waqumu lillahi qanitin, nasimameni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa ni wanyenyekevu, wenye kunyenyekea, watiifu. Hafidhu ala salawati wassalati alwusta, zichungeni swala zote tano. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, zichungeni ala salawati alkhams almafrudha, juu ya zile swala tano zilizofaradhishwa, bilmudawama, kwa kudumu nazo, ala adaiha, juu ya kuzitekeleza kwake, fi awqatiha, katika nyakati zake, bishurutiha wa arkaniha wa wajibatiha, kwa kuzitekeleza sharti zake na nguzo zake na wajibu wake. Sawa. Wasalati alwusta, na ile swala ya kati kwa kati, bi maana wahafidhu ala salati almutawassita, na vile vile hifadhini, ichungeni ile swala iliyokuwa kati kwa kati, bainaha, katika hizo swala tano. Ahlul ilm wanasema hapa kuna baadhi wanasema kwamba ni salatu alfajr, na hii ni abad, maana yake yako mbali sana, na kuna kauli, na hiyo ndio kauli yenye nguvu, ni kauli rajih, wanasema ni salatu al-asr, kwamba salatu alwusta ni salatu al-asr. Hii ndio sala, hii ndio yenye nguvu, wa hiya salatu al-asr. Sheikh hapa alivyosema nao ni ile sala al-asr ndio inakusudiwa hapa salatu al-wusta. Sawa Sheikh? Haya, waqumu lillahi qanitin, nasimameni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa ni wanyenyekevu. Fi salatikum, katika sala zenu, mutiina lillah, hali ya kuwa ni wenye kumtii Allah, khashiina, dhalilin. Fa in khiftum, kama mtakuwa na hofu, farijalan au rukbanan, basi swalini hali ya kuwa ni wenye kutembea kwa miguu, au rukbanan, au swalini hali ya kuwa ni wenye kutembea kwa vipando.
Fa idha amintum, na pindi mtakapokuwa na amani, fadhkurullaha kama allamakum, basi mtajeni Allah kama alivyowafundisheni nyinyi, ma lam takunu ta'lamun, yale ambao hamkuwa nyinyi mkiyajua. Hapa Allah tabarak wa taala katika aya hii anataja swala za aina mbili kuu. Kuna salatul khawf, alafu kuna salatul amn. Salatul khawf ni ile swala ambayo unauswali hali ya kuwa una hofu na adui, laala huenda labda uko katika vita, jihadi imepamba vizuri tu, maadui mko karibu nao sana, na muda wa swala umefika, mtaacha kuswali? La, swala haitoachwa, itaswaliwa, lakini swala hiyo itaitwa salatul khawf, swala ya hofu na swala ile uoga kumwogopa adui. Kuna aina yake kuswali. Kila katika vitabu vya fiqh utaona Mtume sallam namna alikuwa akiswali swala hii. Sasa na vile vile kuna salatul amni, swala ya amani, ni pale ambapo hakuna unachokiogopea, hakuna unachokihofia, kama swala ambayo tumeswali hii muda mchache tu, salatu dhuhur. Hii ndio salatul amni, tumeswali kwa utulivu sana. Kwani kuna nini kinachotokea? Kuna bunduki hapa, labda kwamba kuna watu wamefanya fujo huko, maskari waje. Hii ndio salatul amni, na ndio Allah tabaraka wa taala anazikusudia katika kwa Allah subhanahu wa ta'ala anaposema fa in khiftum, kama mtakuwa na hofu, ay fa in khiftum min aduwwin lakum, kama mtakuwa na hofu kutokana na adui yenu, farijalan, sawa, farijalan bimaana fasallu salata alkhawfi, basi swalini ile swala ya hofu hali ya kutembea kwa miguu, maana mashin, hali ya kutembea kwa miguu, sawa eh? Au rukubanan, au hali ya kuwa ni wenye kutembea kwa vipando, maanake rakibina, hali ya kuwa ni wenye kupanda vipando. Ala ay hayatin tastati'unaha, kwa ile aina yoyote ambayo mtakoiweza nyinyi, walau bil ima, hata kama ni kwa ishara. Yani nafikia wakati wewe unaswali wafanya ishara, waashiria huku watembea huku waswali, jaiz. Innama al-a'malu binniyat, innama likulli imri'in ma nawa. Tena shekhe asema au ila ghairi alqibla, ila ghairi jihati alqibla, hata kama mtu ataswali pasi na kuelekea ule upande wa qibla katika salati alkhawf, kuna tatizo. Fa idha amintum, pindi mtakapokuwa na amani, manake pindi mtakaposalimika, fadhkurullaha, basi mtajeni Allah kama allamakum, kama alivyowafundisheni nyinyi, kama alivyowafunza nyinyi, ma lam takunu taalamun, yale ambayo hamkuwa nyinyi mkiyajua. Sheikh anasema fa idha zala khawfukum, pindi itakapoondoka ile hofu yenu, uoga wenu, fasallu salata al-amni, swaleni ni swala ya amani sasa. Wadhkurullaha fiha, na mtajeni Allah katika swala hiyo, wala tankusuha an hayatiha al-asliya, na wala msiipunje na kuipunguza swala hiyo, kuepukana na ile sura yake, aina yake ile ya asili. Alafu mshukureni Allah juu ya vile ambavyo alivyowafundisheni nyinyi min umuri al-ibadat wal ahkam, katika mambo ya kiibada na hukumu za Allah. Ma lam takunu ala ilmin bihi, mambo ambayo hamkuwa nyinyi mkiyajua mambo hayo. Walladhina yutawaffawna minkum, na wale ambao wanaofishwa, imana wanaouliwa miongoni mwenu, wayadharuna azwaja, na wakawaacha wake, wasiyatan liazwajihim, basi ni juu yao kuwahusia wake zao. Wasiyatan liazwajihim, basi ni juu yao kuwahusia wake zao, manake na wahusie wale wake zao, mataan, kupewa kitoka unyumba, ila alhauli, kwa mwaka mzima, ghaira ikhrajin, pasna kutolewa katika majumba yao. Fa idha kharajna, na pindi watakapotoka, manake itakapokuwa ida yao imemalizika yani, fala junaha alaikum, basi hapana dhambi juu yenu, fima fa'alna fi anfusihinna, katika yale ambao walioyafanya katika nafsi zao, min ma'rufin, katika wema. Wallahu azizun hakim, Allah ni mwenye nguvu na ni mwenye hikma. Aya hii inazungumzia kuhusiana na mwanzo wa Uislamu. Mwanzo wa Uislamu, mwanzo kabisa, mtu anapofelewa na mume wake, mwanamke yani anapofelewa na mume wake, basi ukaenda mwaka mzima, ukaenda mwaka mzima tena katika ile nyumba ya mume wake, na apata chakula hapo, anapewa mavazi hapo, na usia ambao sana usia huyo mume kabla ya kufa kwake.
Mwanzo wa jambo lilikuwa hivi mwaka mzima. Baada ya kumalizika mwaka ndio sasa anatoka kufanya habari nyingine, sasa kujipamba na kuweza vile vile kuwa yuko tayari kuolewa mwanamke yule baada ya mwaka. Jambo hili likiendelea, alafu baada ya pale Allah tabaraka wa taala akaiondoa hukumu hii. Akaiondoa hukumu hii kwa hii aya yetu ya mwanzo tunaanza nayo hapa, walladhina tawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Aya hii ndio imekuja kuifuta aya hii. Kwa aya hii ikawa ni mansukhatun hukman, ni yenye kufutwa hukumu yake. Sawa, ama katika kusoma inasoma mpaka leo kwenye Qur'an, lakini ikawa haifanyi kazi. Tuko sawa? Sisi tukajichanganya bure. Sasa mbona ile aya tumesema kwa miezi minne, hapa tuambia kwa mwaka mmoja. Vipi? Hizi habari za mwaka zimefutwa na Allah tabaraka. Mashaka zangu tuko sawa hapa? Tunaelewana? Wanaelewa mashaka? Mbona mnitazama sana? Mwanaelewa? Mbona msemi sasa? Mbona mnitazama tu? Au muona kwamba nijipamisha limekaa ni sanamu hapa? Au namna nini kwamba ni mambo kumbukumbu ya kumwangalia tu namna hiyo? Semeni tumefahamu au bado? Walladhina yatawaffawna minkum, na wale ambao wanaofishwa, bimaana wanaouliwa miongoni mwenu katika nyinyi wanaume yani. Wayadharuna azwajan, na wanawaacha wanawake, wasiyatan liazwajihim, basi ni juu yao kuwahusia wake zao, mataan, kupewa kitu kwa unyumba, ila alhauli, cha mwaka mzima tena, maana ida yao inakuwa ni mwaka mzima mwanzo wa Uislamu. Ghaira ikhrajin, pasna kutolewa katika majumba yao, maana wasitolewe katika majumba yao. Fa idha kharajna, pindi watakapotoka baada ya kumalizika ile ida yao. Fa idha kharajna, pindi watakapotoka, maana fa idha kharajat az-zawjat, pindi watakapotoka wale wanawake, biikhtiyarihinna qabla inqidai as-sana, kabla kumalizika ule mwaka. Fala junaha alaykum, bas hapana dhambi juu yenu, fima fa'alna fi anfusihin, katika yale ambayo watakao yafanya kwa ajili ya nafsi zao, min ma'rufin, katika wema, maana kule kujipamba na kutaka kuolewa. Hapana dhambi nyinyi mawalii kuweza kulisimamia hili. Wallahu azizun hakim, Allah ni mwenye nguvu, manake ni mwenzi, ndo aziz ni mwenzi kwa Kiswahili hicho cha zamani tunasema mwenzi. Hakimu ni mwenye hikma katika mambo yake. Walilmutallaqati mata'un bil ma'ruf, na wapewe wale wanawake wenye kuwachwa kitoka nyumba, bil ma'ruf, kwa wema. Sasa hii mataa hii hapa, mutaa hii ni sunna kupewa. Ni wakati gani? Ni yule mwanamke ambaye ameacha hali ya kuwa tayari ameshakutana na mume wake, ameshaingiliwa mwanamke yule. Tuko sawa? Kwa hiyo kupewa kitoka nyumba hapa inakuwa ni sunna, sio wajibu. Au yule mwanamke ambaye na muda aliolewa sawa sawa, na hali ya kuwa mahari yake imeshatajwa inatambulika sawa sawa, alafu akaachwa, kama kumpa kitoka nyumba kama ni sunna tu. Lakini sana sana ni yule mwanamke ambaye ni madkhulun biha, tayari ameshakutana na mume wake, kaoa mtu aliooa, alafu akakutana na mke wake, wakaishi maisha alioishi, alafu akamuacha. Kumpa kitoka nyumba pale ni sunna tu, sio wajibu. Wajibu ni kule tulipozungumza mwanzo. Nimepelewa vizuri hapo eh? Kwa hiyo walilmutallaqat, na wapewe wale wanawake wenye kuachwa, mata'un bil ma'rufi, kupewa kitoka nyumba bil ma'rufi, tena kwa wema, pasi na kuwasimuli na kuwasimanga na kuwanyanyasa. Haqqan 'ala almuttaqin, tena Allah anasema ni haki hiyo juu ya uchaji Allah. Kwa hiyo miongoni mwa alama za uchaji Allah ni pale mke utakapotokea bahati mbaya umeachana naye, kumpa kitoka nyumba, kumpa chochote, kumtafuta kitu ambacho kitaweza kumsaidia katika maisha yake. Ile ni alama kwamba huyu mume huyu ana alama za uchaji Allah tabaraka. So amwacha mke alafu kumpa maneno mabaya, nenda nenda bwana, nenda za kwenu, usitatize. Sumbua tu bwana. Kitoa chombo na ingiza chombo. Ni wale unalio, nenda. Unaona kama una vitu vyako pia mnyang'anye. Mume ana roho mbaya, au si jambazi huyo? Huyo si mume, jambazi huyo. Ha? Jambazi kimataifa. Alafu sawiri kama wewe ingekuwa ni dada yako ndio afanywa vile, au mtoto wako wa kike ndio afanywa vile, jinsi gani? Ha? Sababu utakufanya jambo lazima uangalie, ingekuwa mimi. Kadhalika namna kama hivyo Allah anasema yubayyinu Allahu lakum ayatihi, anabainisha Allah kwenu nyinyi aya zake, la'allakum ta'qilun, ili nyinyi mpate kufahamu.
Ndio lengo lake. Ay mithlu dhalika albayan alwadih, mfano wa huo ubainifu uliokuwa wazi, fi ahkami alawladi wan nisa, katika hukumu zinazohusiana na watoto na wanawake. Yubayinu Allahu lakum ayatihi, anabainisha Allah kwenu nyinyi aya zake, wa ahkamahu, na hukumu zake, fi kulli ma tahtajunahu, katika yote ambayo mnayohitajia nyinyi, fi maashikum, katika maisha yenu, wa maadikum, sawa na katika marejeo yenu, likai taaqiluha, ili mpate kuzifahamu vizuri aya hizo. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, hivi hujawaona ya Muhammad wale ambao waliotoka katika majumba yao, wahum ulufun, na hali ya kwao ni maelfu ya watu, hadhara almaut, kwa ajili ya kuogopea kufa. Faqala lahum Allah, bas akasema kuwaambia wao Allah, mutu, kufeni, wakafa. Thumma ahyahum, kisha akawauisha Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha ladhu fadlin ala nnas, hakika Allah ni mwenye fadla, manake ni mwenye ubora, ala nnas, kwa watu, walakinna akthara nnasi la yashkurun, lakini wengi katika watu la yashkurun, hawashukuru. Haya hii yafahamisha kwamba kuna watu walikimbia mji, waliukimbia mji wao kutokana na maradhi yaliyoingia. Hii ni kauli katika kauli za wanachuoni. Kuna maradhi yaliingia mji, maradhi yale ambukizi, maradhi ambayo na virus, ndio lugha za kisasa hizo. Ana virus, maradhi yale virus yanakuambukiza yale. Watu wakatoka katika mji kwa ajili ya kuogopa kufa kwamba ataua maradhi yale. Allah wafika huko akawaua, akapa mtihani akawaua kwanza. Kwa sawa, wakafa. Sema ogopa kufa, nimekimbia maradhi, ogopa kufa. Sawa. Akawaua kule. Alafu baada ya pale akawafufua. Kwa sawa, maradhi taun. Na hii kuonyesha kwamba jamani, corona inapoingia watu wasikimbie. Humu humu ndani. Sio na sisi bwana. Sisi wenyewe tumetulia humu humu ndani, wenyewe tuna uono wetu, wenyewe tutatembea pesa. Wala tuna wasiwasi. Kuna barakoa wala bara nani? Kuna barakoa wala bara uzungu. Nzuri tu. Na mpaka leo alhamdulillah. Tu wazima. Alhamdulillah. Kuna kauli nyingine inasema kwamba hawa walikimbia vita, kimbia jihadi hawa. Kwa sawa? Kwa maana kukimbia jihadi maana kuogopa kufa, Allah akaenda kuwa huko huko. Hii pia ni kauli katika kauli za wanachuoni. Kwa hiyo Mtume Allah tabarak wa taala anamwambia mtume wake, alam tara ila alladhina kharaju, hivi hujawaona wale ambao waliotoka min diyarihim, kutoka katika majumba yao. Alam ta'lamu, hivi hujui ya Muhammad, e Muhammad, qissata alladhina farru, ile storia kisa cha wale ambao waliokimbia, min ardhihim, katika ardhi zao, wa manazilihim, na majumba yao walioacha hawa. Allah tabarak wa taala anasema wahum ulufun hadhara almaut, na hali ya kuwa wao ni maelfu ya watu kwa ajili ya kuogopea kufa. Wahum ulufun kathira, na hali ya kuwa hao ni maelfu ya watu mingi, khashyata almaut, kwa ajili ya kuogopea kufa, min at-ta'uni, kutokana na ule ugonjwa wa tauni, au alqital, au kwa ajili ya kule kuogopea vita. Baada ya kuwaona Allah hawa watu wametoka kwa ajili ya kuogopa kufa, faqala lahumullah, bas akasema wa Allah kuwaambia watu hao, mutu, kufeni nyinyi. Wakafa watu wale. Thumma ahyahum, kisha Allah akawahuisha. Ai faqala lahumullah, Allah aliwaambia watu wale, mutu, kufeni. Famatu duf'atan wahida, wakafa kwa mkupuo mmoja, wakafa wote. Uqubatan ala fararihim. Sheikh hapa anasema kwa ajili ya ile adhabu juu ya kule kukimbia kwao, min qadari llahi, kutokana na qadari ya Allah. Qadari ya Allah afu unakimbia huko huko, aina ma takunu yudrikumul maut, sio walau kuntum fi burujin mushayyada. Allah kana kuwaua tu. Thumma ahyahum Allah ta'ala ba'da mudda, kisha akauhuisha Allah hali ya kuwa ametukuka baada ya muda fulani akauhuisha. Alafu Allah tabarak wa taala akaendelea akasema, inna Allaha ladhu fadlin ala nnas, hakika Allah ni mwenye ubora mkubwa, ni mwenye fadhila kubwa juu ya watu. Walakin akthara nnasi la yashkurun, lakini wengi katika watu hawashukuru. Inna Allaha ladhu fadlin adhimin ala nnas, hakika Allah ni mwenye ubora mkubwa juu ya watu, bini'amihi alkathira, kwa neema zake zilizokuwa nyingi. Walakin akthara nnasi la yashkuruna fadla Allahi alayhim, lakini Allah wengi katika watu hawashukuru fadla za Allah alizowapa wao. Waqatilu fi sabilillah, na piganeni vita katika dini ya Allah. Aya hii inafahamisha kwamba hawa waliokimbia walikimbia kwa ajili ya vita. Ile kauli inasema kwa ajili ya vita hawa, hii Na nguvu zaidi, kwa sababu hiyo aya inakuja baada yake. Au msemaje jamani? Waqatilu fi sabilillah, na piganeni vita, maanake piganeni vita fi sabilillah, katika kuitetea dini ya Allah. Wa'lamu, najueni, anna Allaha sami'un alim, kwamba Allah ni msikivu na ni mjuzi. Ay waqatilu ayuha almuslimuna alkuffara, na piganeni vita enyi Waislamu kuwapiga vita makafiri, linusrati dinillah, kwa ajili ya kule kuinusuru na kuitetea dini ya Allah. Wa'lamu anna Allaha sami'un liaqwalikum, najueni kwamba Allah ni msikivu wa maneno yenu. Maneno yote mnayosema Allah anasikia yote. Kuna neno moja mtu atakalosema eti ikawa Allah alisikii. Alimun biniyatikum, na Allah ni mjuzi kwa nia zenu, wa a'malikum, na matendo yenu. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, ni nani yule ambaye atakayemkopesha Allah kumkopesha kuliko kwa kuzuri. Fayudha'ifahu lahu, na akamzidishia yeye Allah mtu huyo adhaafan, kumzidishia sana, adhaafan kathira, kumzidishia mno. Wallahu yaqbidu wa yabsut, Allah anazuia, wa yabsut, na anakunjua. Wallahu, Allah yaqbidu, anakunja, manake anazuia, wa yabsut, na anakunjua. Wa ilaihi turjaun, na kwake yeye mtarejeshwa nyote, mtarudishwa nyote. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, ni nani yule ambaye atakayemkopesha Allah kumkopesha kuzuri. Qardan hii ni ismu masdari mansubu ala almasdariyya, sawa. Hasanan, kukopesha kuliko kwa kuzuri kabisa. Fayudha'ifahu lahu, na kwa sababu hiyo basi atamnyongezea, manake atamzidishia yeye adhaafan kathira, kumzidishia sana. Yani manake Allah unapomkopesha Allah, Allah anakuzidishia katika mali yako. Wallahu yaqbidu wa yabsut, Allah anakunja, bimaana Allah anazuia, wa yabsut, na anakunjua, manake anafinya Allah, anamdhikisha. Sawa, yabsut, na vile vile anakunjua, anampa kwa ukunjufu kabisa yule amtakaye katika waja wake. Wa ilaihi turjaun, na kwake yeye tu Allah mtarejeshwa nyote. Man dha alladhi yunfiqu fi sabilillah, ni nani yule ambaye atakayetoa katika dini ya Allah infaqan hasanan, kule kutoa kuliko kwa kuzuri, ihtisaban lilajr, kwa ajili ya kule kutarajia malipo. Sawa, fayudha'ifahu lahu adhafan kathira, na ili ampe yeye, ili amzidishie yeye Allah, kumzidishia kuliko kwa kwingi, la tuhsa, kusikodhibitika au kusikohesabika, mina thawabi, katika malipo, wa husni aljaza, na katika ule uzuri wa malipo. Wallahu yaqbidhu wa yabsut, Allah anakunja manake anazuia, wa yabsut, na anakunjua manake anatoa. Fa anfiqu wala tubal, Sheikh anasema toweni bwana wala msijali. Fa innahu huwa arrazzaq, ya Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa kutoa riziki. Yudayiqu ala man yashau min ibadihi fi rizqi, anafinya, anamfinyia Allah kwa ule amtakaye katika waja wake katika riziki, anafinya manake ampa kidogo. Sawa, ndio maana kuna watu wengine mtu akala miogo yake miwili ya makundi asubuhi ikapita mazima hiyo mpaka usiku, akagonga ugali wake hapo na uono imepita. Siku nyingine asubuhi zikapita, kafika mchana pale akapiga ugali wake mmoja, akapiga ugali wake na ngogwe, imepita mazima. Sawa, hivi ndio Allah mwenyewe anapofanya kwa waja wake. Haimaanishi kwamba wewe ni mtu muovu, hapana. Wewe ni mwema tu, wala una tatizo lolote. Masala kupa riziki na kutokupa riziki wala sana masala cha Mungu. Wayuwasi'uhu ala akharin, alafu anamkunjulia Allah tabaraka wa taala juu ya wengine. Lahu alhikmatu albaligha, ana yeye Allah hikma iliyopatuka kikomo fi dhalika, katika hilo na kumkunjua, kumpa riziki kubwa na huku kumpa riziki ndogo, kuna hikma kubwa sana. Tuko sawa? Wa ilaihi wahdahu, na kwake yeye Allah tu hali ya kuwa peke yake. Turjauna ba'da almaut, mtarudishwa baada ya kifo. Fayujazikum ala a'malikum, na atawalipeni Allah tabaraka wa taala juu ya matendo yenu. Hapa tosha. Subhanakallahumma bihamdika.